Baba,
Naam,
tunamshukuru Mungu jambo limeisha salama.
ni kweli. Tunashukuru kwa yote ambayo yametokea na pia tunawashukuru na nyinyi kwa kujumuika na sisi.
Sodakta, sodakta.
Tunashukuru pia, tulikuwa tunaomba uturuhusu.
Mbona bado mapema na chakula kinaandaliwa?
Baba, chakula eh?
Ha?
Safi sana.
Ni kweli, lakini sasa mke wangu ameshatangulia nyumbani kwa ajili ya kuandaa chakula cha usiku.
Sawa, nitoe ruksa, lakini ni vile umesema mkeo ameshatangulia nyumbani na kwa ajili ya maandalizi. Sasa mimi nitoe ruksa.
Kaka, inshallah. Una uhakika tutakikuta kule? Maana kupika nako kazi. Hiki kiko tayari hiki. Ndio uzuri, baba. Sikapika.
Awali ya yote niseme asanteni sana. Shukran kwa yote ambayo tumeshirikiana mwanzo mwisho, na niseme Mungu awabariki sana.
Usijali babangu, tuko na wewe bega kwa bega.
Na mdomo kwa mdomo.
Mama, tunaomba ruhusa yako.
Abe. Sawa, nashukuru sana. Allah awazidishie. Karibuni sana.
Asante sana.
Amekuwa mbishi huyo.
Uzuri.
Naam.
Haya, tuanze safari.
At least.
Naam.
Wazo, salamu alaikum.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni tena.
Asante sana.
Tuondoke.
Bwana Uzuri, karibu tena.
Bwana. Asante baba. Tumshukuru Mungu.
Kwa hiyo Warda, utakula au tuendelee kukaa hivyo?
Mimi niko sawa.
Uko sawa wapi? Wakati wazazi wako wameniambia kabisa huyu hajala, kwa hiyo lazima ukija hapa ule.
Niko sawa, usijali.
Kula kwa ajili yangu basi. Wacha. Uko tayari?
Uzuri. Hivi kwa nini upende kujituliza mbele za watu? Naongea na wewe, sio unaniangalia tu.
Bwana mdogo. Sasa wewe Wewe kitu gani ambacho kimekusababisha au umeona mimi sijatulia? Kipengele gani? Ndio uzuri nikuchane. Kipengele gani ambacho wewe umeona mimi sijatulia?
Wewe unaona umefanya vizuri pale nyumbani kwa Mzee Azizi?
Wewe unaona kabisa mimi pale nimeenda safi kabisa pale. Eh? Kipengele gani nilichokosea mimi?
Nisikilize kaka. Unajua wewe sio mtoto. Wewe ni mtu mzima. Una akili timamu na unatambua zuri na baya kama jina lako linavyoitwa Uzuri. Wewe sio kwenda kufanya ni vitu vya ajabu pale nyumbani kwa Mzee Azizi. Na sio hapo tu. Hata kule kwenye ndoa umefanya vitu vya ovyo kabisa. Mara unyanyuke, mara ukatike. Wewe wakwenda kufanya vitu vya ajabu kule kwenye ndoa ya Omar.
Sasa hapo kwenye ndoa ndo naharibu. Hakuna ndoa ambayo haina chereko chereko. Sawa? Kila ndoa lazima iwe na chereko chereko. Sawa eh? Sababu hata kule kwetu Tinginya kule lazima chereko chereko. Watu ndo wanaamini kwamba hii shughuli lazima unyanyuke na kanzu, unabana kama kijola, unaanza harakati. Pale watu ndo wanakuelewa. Mpaka mashehe wanajua kabisa hapa sasa hii shughuli.
Hebu nitolee upumbavu wako hapa. Wewe unaona mimi nafurahishwa na hivyo vitu vyako, lakini huko tunakoelekea tutakuja kuonana wabaya. Naomba utulie. Naomba utulie. Mambo yako ya ajabu ni bora ufanyie hapa nyumbani kwangu, sio nje ya nyumbani kwangu. Nitakurudisha kijijini.
Nimefikia huko tena mambo ya kijijini. Na mimi nasemaje? Mimi niliambiwa. Ndio uzuri nikuchane wewe. Mimi niliambiwa huko nako kwenda kaka yako hakuna cha ushehe. Ushehe wake huo yani mamluki. Nishaona wewe una mamluki. Mimi nazungumzia chakula, chakula ni take away, take away. Alafu wewe unaniambia mimi eti habari zako. Hapo sasa naamini. Hamna ushehe hapo. Hamna ushehe kabisa. Ndio uzuri ni kuchane na kuchana. Mimi nilishaambiwa kila kitu.
Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi?
Poa. Kuna chochote cha kukusaidia?
Wewe si ni mtoto wa kike wewe? Kwa hiyo huoni cha kufanya. Ndio unaamka sasa hivi.
Kuna kazi chungu mzima zilikuwepo. Nimeamua kufanya mwenyewe. Basi umeamka, jishughulishe mpaka uje uniulize mimi, nikwambie fanya hivi, fanya hivi. Kweli? Hii ni ndoa. Miguvu ukweni.
Mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Salamu, umeamkaje?
Niko sawa.
Mbona unashangaa hivyo?
Mbona umeingia kwangu bila kupiga hodi?
Kwani kuna shida?
Hapana. Lakini si unajua tayari mimi nimeshaoa. Sioni kama ni sawa wewe kuingia bila kupiga hodi.
Niligonga lakini.
Warda yuko wapi?
Warda anafanya kazi zake, kazi za ndani. Ni mtoto wa kike yule. Okay. Nilikuwa nakuita. Karibu mezani, chai tayari.
Sawa, nakuja.
Kuna shida kwani?
Hakuna shida, lakini sikuona sababu ya wewe kuingia ndani bila kupiga mlango hodi.
Basi kama nimekosea unisamehe mimi, lakini sikuona tatizo shauri. Warda ana kazi. Kuja kukuambia time ya chai sikuona kama kuna shida, ndio maana nimekuja hapa. Si umenielewa? Kama nimekosea nisamehe mimi, lakini kwa staili hiyo ya hizo ndoa zenu sijui. Haya, karibu chai.
Aya, nipe sababu moja la kufanya uamke bila kuniamsha.
Nilihisi umechoka sana. Nikasema nisikusumbue. Nikaona nije kumsaidia mama kazi kidogo.
Wewe ni mke wangu na unajua jinsi gani nakupenda. Kwa hiyo sione sababu ya wewe kuamka kitandani bila kuniamsha mimi.
I'm sorry. I'm sorry.
Sawa. Acha nikusaidie.
Inatosha. Acha nimalizie.
Mke wangu. Kwa nini mimi nimekuomba nikusaidie?
Na mimi ndio nakwambia inatosha.
Ah.
Napenda eka eka wewe.
Baba. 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 Baba, jamani. Asalamu alaikum baba, asalamu alaikum.
Mbona harakati? Wa alaikum salam. Vipi hali?
Baba.
Naam, naam, naam.
Naona spidi 120 shia kwenye kona.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Baba, hauna janda Ramadhani.
Najiandaa karibu.
Inshallah. Baba, sisi ndo waungwana kuarifiana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Baba, mimi kesho naanza Ramadhani.
Wewe wakati wote njoo tu bwana.
Ndio uzuri.
Wewe njoo tu.
Waislamu lazima tuarifiane.
Njoo. Njoo bwana, hapana tatizo. Wewe njoo tu.
Bwana, basi sawa.
Njoo.
Sasa
Naam, naam, naam.
mimi nina jambo moja.
Mm.
Kama unamkumbuka yule kijana ambaye ameleta posa kwako
Yule mwendazimu namkumbuka.
huyo. Sasa yule acha nimponde kwanza. Unajua yule kijana kwanza amekosa maadili ya Kiislamu. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Ndio uzuri. Yule amekosa maadili.
Nakuelewa.
Wewe kijana wa Kiislamu unakosaje maadili? Alafu eti unakwenda kupeleka posa peke yako.
Mimi
Wewe unachukua maamuzi ya kwenda kupeleka wewe kama wewe, wakati sisi makontawa tunaeleweka, tupo tukipeleka barua sehemu watu wanatuheshimu. Mzee wangu.
nakujua
Jamani, kwa kweli. Unaona sasa yule anafanya vitu kinyume na sheria. Sasa unajua maadili hana, alafu amepewa jina mzuri Kiislamu kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Anaitwa Suleiman au Suleiman.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani mitume, minabii, hayo majina ndo ya kwao mzee wangu.
Suleiman bin Daud.
Hii ndio uzuri. Lakini sasa cha ajabu anaitwa Sele. Sasa bora angeitwa Sele tu, lakini anaitwa Sele Boy.
Nani Seleboy.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mzee wangu.
Kwa hiyo sio Muislamu yule.
Ni Muislamu, maadili tu yameharibika haribika, kizembe kizembe tu.
Sasa
Kaniuzi sana, lakini pia mimi namwekea zamana.
Ndiyo.
Yule hana nia mbaya baba. Anakuja kuchukua binti yako kwa nia mzuri baba.
Likiburugusha, likienda vibaya.
Zamana mimi.
Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki watu wapumbavu kama wale.
Sadaka.
Nataka mtu alihifadhi Qur'ani.
Sadakta.
Unasikia? Mtu alihifadhi Qur'ani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na.
Unanielewa lakini?
Sawa sawa.
Ndio nataka mimi. Nenda kamwambie.
Mzee wangu yeye amekwisha.
Umenielewa lakini?
Mimi mwenyewe dini nimepitia, naelewa sheria zote za dini.
Sawa.
Hakuna mtu ambaye atanisumbua kwenye dini. Ndio uzuri. Hata nikisimama na mashehe, wanajua shehe ameingia.
Na mimi mwenyewe nani?
Ustazi.
Basi.
Waza, salamu alaykum.
Mwambie hivyo. Wa alaikum salam.
Haya.
Haya.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Kula ni ndugu yangu hajasoma, namwekea huruma.
Latifa. Latifa.
Naam.
Njoo. Uko wapi? Njoo hapa. Kaa hapo. Sasa wewe Latifa, yule mwenzio mbona apenda sana kunifuatilia?
Nani baba? Mbona mi simjui?
Yule ambaye alituletea posa hapa, alikuja kaleta posa hapa. Yule sijui Sele Boy, sijui Sele Boy. Umjui wewe? Ha?
Hapana baba, mi sijui chochote.
Hujui chochote?
Mi sijui chochote kweli baba.
Anatuma mpaka watu huko, watu kuja kunibembelezea mimi, eh?
Hapana baba, mi sijui chochote kweli baba.
Wewe unajua.
Hapana.
Sasa sikiliza. Sitaki kukuona na mwanamume yoyote. Umenielewa wewe?
Ndio baba.
Sawa? Sasa nikikukuta, wacha ule sijui Sele Boy si nani? Ushanielewa lakini?
Ndio.
Yule sijui vinywele vyake vimechongwa chongwa yule. Unaelewa lakini?
Ndio baba.
Sitaki usimame naye yule. Wacha yule mwanamume yoyote. Umenielewa lakini?
Ndio.
Na nikikuona umesimama naye, umenielewa lakini?
Ndio baba.
Umenielewa?
Ndio.
Utatafuta baba yako mwingine. Toka.
Mustafa, Mustafa,